Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana hapa kufunguka kuhusiana na baadhi ya watu ambao wamekuja na kuweza kupinga kuhusiana na ishu ya Abdukiba kuweza kumpa mrembo mmoja hivi ambaye anaitwa Aziza kuweza kumpa mimba na Abdukiba kuonekana kukimbia na kutokubali kabisa ile mimba kwa kukata mawasiliano na yule mdada. Kitu ambacho huyu mdada bwana kikamfanya akavujisha chatting zote ambazo walikuwa na chat na Abdukiba, na mpaka Abdukiba amekuja kumfungia milango kwa kutojibu meseji na nini, amempa Mange Kimambi. So Mange Kimambi naye akaamua kuzianika. Lakini sasa comment nyingi zilikuwa zinampinga yule mdada na kuona ni mdada ambaye amejibebesha ujauzito, kwamba haiwezekani ukutane tu na mwanaume siku moja ukabeba ukambebea mimba. Yule mwanaume anakuwa anajua kwamba tuko hapa kwa ajili ya starehe tu na sio kutafuta mtoto, unajua. Na kuna comment hapa ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti, ambayo hii comment imempa hasira sana Mange Kimambi, ambapo huyu shabiki anasema kwamba sijui ni maisha magumu au ni utahira. Yaani siku hizi kila mdada ukilala naye akilala na mwanaume anajishikisha mimba. Sasa kama wewe hujikingi unategemea mwanaume ndo atatumia kinga kweli? Au ndo ngoja nishike mimba ya huyu msanii atakuwa ananirushia hela za matumizi ya mtoto na mie naishi? Haya sasa, huo ni mzigo ni wako wewe dada Mange, hebu toa elimu kwa hawa wadada badala ya kuanika wasanii eti kakimbia mimba. Kwani alimuuliza kama anataka kuzaa naye? Matatizo mengine yanakwepeka ila wanalazimisha wenyewe. Mange Kimambi akaja akasema kwamba nilikuwa nasoma comment kwenye ile post ya Abdukiba niliyoiposti. Comment nyingi eti zinasema mwanamke ndo akajibebesha mimba. I'm sorry. Hivi kujibebesha mimba ndo upumbavu gani huo? Hmm? Hivi mwanamke unajibebeshaje mimba ya mwanaume ambaye hataki kuzaa na wewe? As long as mwanaume kaamua kufanya bila kuvaa kondomu na kisha akamalizia ndani ya mwanamke, it means yupo tayari kwa mimba. Simple as that. Naongea fire from experience. Mimi nina miaka 42, sijawahi kutumia birth control pills toka nizaliwe, mainly sababu najijua ni msahalifu, nitasahau tu kumeza hizo pills. Lakini pia I just don't want those hormones in my body, especially sababu zina side effect za weight gain pia. Anasema lakini pia birth control nazotumia mimi ni mbili tu, the main condom pamoja na the man pulling out finish. Hata wakati nimeolewa birth control ilikuwa upande wa mume wangu for 6.5 years ya ndoa hakuwahi kufanya kosa. Nilipata mimba pale tulipotaka kuzaa tu, hakukuwa na mimba ya bahati mbaya. So yeye anasema ni kinga mbili tu ambazo aga anazitumia katika kucontrol mimba zake. Ya kwanza ni condom, lakini pia the man pulling out. Unajua maana yake hiyo ni kumalizia kwa nje, au sio? Anasema na hata baada ya ndoa the two serious relationship nilizokuwa nazo zote ni wanaume ndo walikuwa na control kutiana mimba. Trust me, wanaume wenye nazo pesa kwenye hizi nchi za kulipa child support, hata ubinuke juu chini, panua miguu huku hadi kule, anasema kwamba hawezi kukupa mimba hadi atakapotaka yeye kuzaa na wewe. Ni wanaume wajinga tu ndo huwa wanamalizia ndani kwa mwanamke hovyo hovyo. Kuna mdada mwaka uliopita alimshtaki Drake sababu eti aliungua sehemu zake za siri baada ya kujaribu kujiingiza manii za Drake alizizokuwa kwenye condom. Yaani baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa, Drake akaenda kutupa condom kwenye dustbin iliyokuwa chooni. Yule demu sakazani yeye ni mjanja, akawahi chooni fast akaanza kuingiza zile manii kwenye sehemu zake za siri. We wacha apige ukunga. Kumbe bwana Drake alimwaga pilipili ndani ya ile condom ili zile manii zake zife, maana anajua mademu wanaotembea nao Wapo wanaotafuta mimba yake, so hata akivua kondom haitupi tu fasta fasta, anamwaga pilipili ili kuhakikisha kwamba manii zake zinakufa. Anasema kwamba demu alivyoana haya eti bado akaenda kumshtaki Drake eti kamuunguza uchi wake na zile manii zake za pilipili. My point is, mwanamke anapopata mimba wa kulaumiwa sio mwanamke tu, mwanaume anatakiwa alaumiwe zaidi ya mwanamke. Yeye ana uwezo wa kuhakikisha kwamba hampi mtu mimba. Mwanaume anapomaliza ndani ya mwanamke, it means yupo tayari kwa lolote. Anasema narudia tena, kama mwanaume utake kuzaa, kama mwanaume hataki kuzaa na wewe, huwezi kujibebesha mimba kwa means yoyote ile. Yakaja akasema asante Mange Kimambi, wanaume wenye kuelewa wameelewa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa niko na mwanaume miaka 14 sasa, lakini swala la mimba hakuna mwanaume ambaye hayuko tayari, hakuna mwanaume ambaye hayupo tayari kuzaa. Anasema kwamba anatoa nje au anafunga yeye. Mimi huyu anafunga yeye, mimi huyu kafunga, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba ninavyopenda Aya bwana, huyu mwingine akaja akasema Mange Kimambi unaongea situations za Marekani huko. Huku kwani huku ni Marekani? Kibongo bongo mwanaume habebi mimba, never expect atakuwa okay. Mwingine akaja akasema wadada na wakumbusha mwanaume habebi mimba. Sasa jiulize, mtu ambaye habebi mimba atakumbuka kuicontrol hiyo mimba kweli? Hapa hatusemi tu, bali za kuambiwa changanya na zako. Yakaja akasema wote wanatakiwa wawe makini, vinginevyo ukijibebesha basi anza kulea, acha makasiriko. Sasa wanawake nao wanapenda sana ngono sana, yaani mtu hata hajaolewa lakini kila siku anafanya sex, utaona akapata mimba. Utaacha kupata mimba kweli? Kwa nini usihesabu kalenda siku nzuri, tembea siku za danger, kaa tuliza deshi yako ndani.